Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa imebaki ni siku moja kwenda kuanza kwa michuano mipya ya AFCON kwa mwaka 2023 mwaka 2024. Mpaka siku ya jana zilikuwa zimebaki ni ama zimesalia ni siku mbili, lakini mpaka hivi leo siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tunasema kwamba imebaki ni siku moja tu kwenda kuanza michuano hiyo ambapo inafanyika kule katika uwanja wa Cote d'Ivoire kule nchini Ivory Coast, ambapo tayari CAF wameweza kubainisha na kuweka wazi kuwa mpira ambao utakaotumika katika michuano hiyo ya AFCON ya mwaka 2023 2024 tayari AFCON wameweza kutoa mpira na mpira huo pia umeweza kuonekana, lakini pia CAF wameweza kuupa jina mpira huo na mpira huo umeweza kuitwa Pakou. Mpira wa kombe la mataifa ya Afrika kwa maana AFCON mwaka 2023 24 tayari ume be verified na umeweza kutolewa, na huu hapa ndio utakaofanyika ama utakaotumika katika michuano hiyo itakaofanyika kule nchini Ivory Coast kuanzia kesho siku ya Jumamosi tarehe 13 Januari mwaka 2024. Tayari CAF wameweza kuweka hadharani mpira huo na wameupa jina la Pakou. Kwa nini mpira huo umeweza kuitwa jina la Pakou? Imepewa jina la Pakou kwa heshima aliyekuwa gwiji wa soka la taifa la Ivory Coast ambaye alikuwa anaitwa Laurent Pokou, ambaye alikuwa ni gwiji wa zamani, nyota wa zamani, mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya taifa ya Ivory Coast ambaye alikuwa anaitwa Laurent Pokou. Na hivyo kwa heshima ya michuano hiyo, kwa sababu inafanyika nchini Ivory Coast, CAF wakaona si vibaya wakaweza kuupa jina mpira huo kutokana na kwa heshima alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast ambaye anaitwa Laurent Pokou. Mara nyingine ama mpira hii utatumika ama ina mchanganyiko wa rangi nyeupe, kijani na rangi ya machungwa, lakini pia na rangi ya taifa la Ivory Coast. Pokou alikuwa ni nani? Ama Laurent Pokou alikuwa ni nani? Pokou Laurent alikuwa mchezaji wa timu ya taifa Ivory Coast ambaye alikuwa mfungaji bora mara mbili katika michuano hiyo ya mataifa ya Afrika ya AFCON. Aliweza kufunga mabao 6 katika mashindano ya mwaka 1968 nchini Ethiopia na magoli 4 katika dimba la 1970 nchini Sudani, yakiwemo magoli 5 katika mechi moja dhidi ya timu ya taifa Ivory Coast na Ethiopia, ambapo Ivory Coast iliweza kushinda mabao 6-1. Laurent Pokou alikuwa na jumla mabao 14. Pia amekuwa ni mfungaji bora na wa pili kwa ujumla wa kuwa na magoli mengi katika mashindano hayo ya mataifa ya Afrika ya AFCON, huku akiwepo nyuma ya raia kutoka kule nchini South Africa. Huyu ni Samuel Eto'o kutoka kule nchini Cameroon, ambaye ni Samuel Eto'o ambaye aliweza kuvunja rekodi ya Laurent Pokou katika michuano hiyo ya mwaka 2008 ya mataifa ya Afrika ya AFCON kwa kuwa ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi zaidi katika michuano hiyo ya mataifa ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 2024 mpaka hivi leo mwaka 2024. Hivyo huo ndio mpira ambao utakaotumika kuanzia kesho katika uwanja wa Cote d'Ivoire kule nchini Ivory Coast, na mpira huo umeweza kupewa jina ama kupewa jina na CAF kwa heshima alikuwa gwiji wa zamani wa timu ya taifa Ivory Coast ambaye anaitwa Laurent Pokou. Na mpira huo una mchanganyiko wa rangi nyeupe, kijani na rangi ya machungwa pamoja na rangi ya taifa la Ivory Coast. Kesho ndo kivumbi kinaanza michuano ya AFCON katika hatua zile za timu zote, lakini hatua makundi ndipo kipupute kinaanza rasmi mtanange wa michuano hiyo ya AFCON mwaka 2023 2024. Naitwa Official Mutra Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji, Facebook pamoja na TikTok, lakini pia usisahau katika mtandao wa zamani wa Twitter ambao sasa hivi unaitwa X, na patikana jina moja la Official Mutra Msanoaji kule Instagram, nenda pia Facebook pamoja na TikTok, kutoka nenda tunapatikana jina moja rahisi tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.